Ninabariki Mungu mwenye amenipatia tena siku ya leo kusimama mbele yako. Niliangalia hapa wanaandika special ndani, special. Special. Leo ni special kabisa. Na wenye hawako mu special hawataenda mbinguni. Acha nikupatie siri. Mbinguni ni ya watu wako mu special. Amen. Halo, leo tuko msiku yenye iko special. Na msiku za special njoo mkono ya Mungu ilikuwa inafanyia watu kazi kwa sababu waliingia mspecial. Salimia mwenzako mwambie Mungu haiko wa kawaida. Mungu ni wa zaidi ya kawaida. Siku zote tutapenda tuone Mungu mkawaida, tutapiga kaswata. Lakini sio unapanda zaidi ya kawaida. Ni sharti kutanane na Mungu mzima. Acha leo kutanane na Mungu mzima. Tunabariki tena madhabahu, watumishi wa Mungu wenye wametupatia nafasi tuweze kusimama na tuweze kuongea. Unaweza kuwa na neno unakosa wa kuambia, na unaweza kuwa na posa, unaweza kuwa na hamu upate wa kukuambia unamkosa, lakini leo my special Mungu ametubariki, ametupatia neno na amekuleta ili tusikilize mausia kutoka kwake. Jina lake libarikiwe. Tunabariki wafanyakazi wote madhabahuni. Mungu awatie nguvu na Mungu tena awabariki. Nilikuwa hapa, ilikuwa mwezi nafikiria mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa Novemba nafikiria. Nilikuwa hapa na sijui tena kama nijipresente, kama nyote mngali mnanikumbuka. Ni nani anaweza kukumbuka jina yangu mkutano? Ni nani? Nikakuwa na neno moja nikasema kama unaweza nikumbuka, ukapenda tu sahau jina, na ukumbuke neno niliacha. Kusudi ile neno itakusaidia kwenda mbinguni. Vitu mbili nitie examen. Nani atakumbuka jina na nani atakumbuka neno niliacha hapo? Oh, bana. Acha basi nijipresente. Kwa majina wananiita mtumishi wa Mungu. Naona kidole kule. Karibu. Ha, amen. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Mungu akubariki baba. Aha. Ah. Haleluya. Amen. Mungu akubariki. Amebeba baraka zote. Na wewe za leo ni zako. Amina. Sijui kama si wote tunasikia Swahili. Na mtu mwenye tuseme Kishinwa ama Kiingereza tuko na interprete ataweza. Hakuna? Acha twende basi na Swahili. Kwa majina ngizi amesema ni Pastor Soumis Sadiki, ninatoka mkampi ya Rwamwanja na ninafurahi sana, nimeokoka, Mungu ameniokoa. Na kanisa ninaloongoza wanaliita kanisa la Maranatha, Maranatha Church. Iko pale Rwamwanja, ukafika pale utanipata. Amen. Mungu amenibariki na mke mmoja na watoto wengi. Nilikuwa hapa na niko naomba na mimi Mungu anibariki. Lakini kwa baraka, wakati nimaliza kazi, kuna baraka kubwa Mungu alinifanyizia. Nimekutana mama anajifungua na amejifungua na mapasa. Amen. Na nilisema tena hapa kwamba nina mapasa ingine. Yaani nimeshakuwa mapasa, nimeshapata mapasa mara ngapi? Nawe uko wapi? Baraka ingali inatembea, le panier circule encore. Na wewe leo ni turu yako. Amina. Ninabariki Mungu kwa yale, na Mungu amenipatia watoto wengi wa imani na tunaendelea vile. Tuna neno ndogo yenye tunataka chambua siku ya leo. Na hii neno ndogo inaambatana hata na témoignage kidogo yenye nitakupatia siku ya leo. Nikasema kwamba nimeeve sana Mubeni na Kasindi. Wangapi wanajua Beni? Na kama si wote. Mungu atubariki sana. Inawezekana mtapata message nilikuwa nataka kusema saa hii. Yaani message yenye Mungu ametupatia leo tuzungumuze, tunataka zungumzia kitu kidogo ya kusema kwa nini Mungu amenichagua. Juu ya nini Mungu amenichagua? Esi hakuangalia Baruku, hakuona Kabuu, hakuona Msubao, hakuona Kakimwa.
Juu ya nini Mungu amekuchagua? Ndio kichwa ya neno yenye tuko nayo na tutaipata ndani ya kitabu ya Exode. Exode chapitre 3 ukaanza 1 mpaka 12 itakuwa vizuri, lakini juu ya kukimbia sana tutaanzia kwa 9 mpaka 12. Exode Kutoka. Mwenye amepata anaweza kutusomea haraka. Tusimame kwa miguu yetu kwa kuweza kuheshimu neno la Mungu. Amen.
Basi
Anzia 9.
ndio. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoa wana wa Israeli watoke Misri?
Wana wa Israeli. Ya mwisho.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe,
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii:
na kitu kinaonesha kwamba nimekutuma ndakuwa na wewe.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Baada ya kufanya kazi nimekutuma ndani yake.
mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Amen.
Tuchapie neno la Bwana makofi. Tupate nafasi. Haleluya. Kwa nini Mungu mie tu ndo amechagua? Kwa nini Mungu wote wenye ameona mie tu ndo ameona? Nisomee ingine andiko mwa Agano Jipya, kitabu cha Watesalonika wa pili, 2 Thessaloniciens 2:13. Zile andiko mbili ndio tunataka zama nazo. Wa pili 2:13.
Sura na tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Amen.
Amen. Mungu alituchagua na hatuyazaliwa. Mungu alituchagua na hatuye kama tutakuwaka. Mungu baada ya kutuchagua, mambo matatu anaongea: akatutakasa, akatupenda na akatuchagua. Vitu vitatu vyenye viko ndani ya andiko ya pili. Na wakati tunataka zama ndani ya neno hii kuchagua, kila mtu ninaamini atajipata. Ila mbele nishuke na niweze kuzungumzia juu ya hii habari ya uchaguzi. Ninapenda sana hii mwezi ambao tumepata. Hii mwezi ya sita, ninabariki Mungu mwenye amenipatia leo niweze kusimama mbele yako na niweze kutamka tena hii neno, kwa sababu mwezi ya sita kwa siku ya leo le 29 mu 2019 nilikuwa nimekufa na siko duniani. C'était le 5 juin mpaka le 15 juillet waliniweka ndani ya shimo na nikafanya 40 jours ndani ya shimo, na neema ya Mungu ikanitosha ndani ya shimo. Ndio maana mimi natangaza injili leo. Baada ya kupigwa na masasi, neema ya Mungu ikaweza kutuepusha masasi. Wamoja vichwa vilipasuka, lakini neema ya Mungu ikanileta leo niishi tena. Haiko leo njo Mungu ananichagua, me Mungu alinichagua tangu zamani, na mambo ninayoyapitia sasa ni ushuhuda kwa ajili nifanye kazi yake. Nilibaki na risasi mkono 40 jours na siku nilitoka ile risasi ikaenda toshwa kwa hospitali. Ilinipitia na ikapitia kila mtu. Wakati risasi na bana mkono haivunje mfupa, na baadaye inatokea kwa hospitali. Na wajeshi walikuwa karibu, haiko sababu walikuwa kwa kilomita, walikuwa kwa 3 meter. Nao wenyewe wakashangaa. Nikaelewa kwamba ni neema ya Mungu yenye imenijalia ili Mungu atimize mpango wake. Kuna mambo tano yenye mimi nataka nizungumzie ninapozungumzia juu ya neno kuchaguliwa. Kwa nini Mungu mie tu achague? Nimeelewa hii neno, unaweza jiuliza na unakosa jibu. Unaweza ona pembeni yako na muuliza juu ya nini Mungu alikuchagua, atakosa jibu. Neno la kwanza nimeelewa. Kama uko na bike na karatasi andike, itakusaidia. Mungu amekuchagua kwa sababu iko na mission na wewe. Mungu hawezi kukuchagua na hana kazi na wewe. Kuna kazi imeacha Mungu anakuchagua. Dieu a une mission avec toi. Na hii kazi ukaifanya vizuri, Mungu naye atafanya pare yake juu ya maisha yako. Jambo la pili, nimeelewa kwamba neema ya Mungu imekuwa juu yako. Ni neema. Salimu mwenzao mwambie ni neema. Kufika leo ni neema. Kuna kitu kenye nilikuwa niko najiuliza, bebako wanakufa mimi nimebatoka ndani. Ni neema. Ni neema. Watu wengi hatutaeleza. Oh, ni neema. Jambo la tatu, Mungu haiko tu kazi na haiko tu neema. Mungu ana mpango na wewe. Iko na mpango, ndio maana amekuchagua. Jambo la nne, ni muda imefika uchaguliwe. Ni muda imefika. Muda. Kuko muda yenyewe utachezesha leo, kesho utaikosa. Kuko muda yenyewe utadharau leo, kesho unaikosa. Muda imefika. Leo iko muda yako, Mungu atumike na wewe. Jambo la mwisho lenye tutasimamia yako, Mungu anajitumainia sisi. Jipige kifua, sema Mungu anajitumainia mimi. Mungu anajitumainia mie. Iko na confiance na mie. Kama wewe utatrai, me yeye iko na confiance na wewe. Haiko kwa bure amekuchagua. Kuchaguliwa kitu kimeacha nina zama ndani ya hii somo. Sasa niko naangalia ngizi somo mimi inanipeleka. Yaani niko nasikia ndani yangu Mungu ameniweka leo, kuna vitu vimeacha naniweka. Na sasa ninaongea hivi vitu, saa zingine mimi ndapanda ngazi. Roho ananipandisha ngazi kwenye wewe hautafika. Lakini niko naomba Mungu anisaidie akupandishe ngazi kiasi mimi nasikia hii uchaguzi. Haiko parazari, Mungu amefanya shwa kwa kuweza kunichagua. Sasa umekuwa na watu nataka wachagua. Kwa wengine unatupa kule, wengine unatupa huku, sio na mkamata sema wewe ndio nimechagua. Haiko kwepesi kufanya uchaguzi. Musa, nimejiuliza wakati gani Mungu amechagua Musa? Mungu amechagua Musa na Musa hayazaliwa. Kia kwanza ukaanza sura ya kwanza utaelewa kwamba Mungu, mateso ilikuwa imeingia ndani ya mji, kao ilikuwa imeingia, shida imeingia. Mungu anapatia revelation, anze andika yenyewe ilipitika. Na wakati muda imefika, Mungu amesikia kilio. Bezo ilikuwa imeingia. Bezo ilikuwa imeingia. Na wakati bezo iliingia, ilibidi Mungu aweze kuchagua mtu. Na Musa kazaliwa. Wakati anazaliwa, kitu kinanishangaza. Musa anaenda zaliwa. Angalia jinsi Mungu alikuwa amewachagua baba yake na Musa. Hakwenda mwingine tribi. Alienda mtribi yenye Mungu yeye pekee alimuongoza. Akamate dada wa ile ile tribi. Leo tunaweza sema incest. Iko sawa vile alikamata dada yake na akamuoa.
Jina yake Musa. Haleluya. Amen. Niko najiuliza uchaguzi ya Mungu iko namna gani na nichanganyikisha. Musa anazaliwa, na wakati amezaliwa Mungu amempatia kazi ya kufanya. Kazi anamwambia unaenda okoa wana wa Israeli. Kulikuwa ubishi mingi kwa sababu kusema mtu aelewe vitu ya Mungu haiko kwepesi. Musa akaenda ubishi, sasa vitawezekana namna gani? Mungu akamwambia unaenda, wewe ndio nimechagua. Na Musa kwa mwisho alikubali kwenda. Sasa niko naongea juu ya neema. Maana ya neema inasema ni wema tusiostahili kupata. Na sasa mimi naongelea nikamatishe na hii jambo hii ya mpango. Mungu ana mpango. Ninaangalia wamama wenye wameingia mlinye ya Yesu. Kuna wamama tano wenye wananipatia picha ya kuangalia jinsi Mungu anachaguaga, na niko najiuliza uchaguzi ya Mungu haiko sawa ya watu, haiko sawa yetu. Uchaguzi ya Mungu. Mungu ameangalia wamama watano we wameingia mlinye ya Yesu Kristo, kakamata Mathayo, unaanza isoma. Mama wa kwanza jina yake Rahabu. Mnajua historia ya Rahabu. Mungu anamchagua aingie mlinye ya Yesu. Mama wa pili jina yake Ruta, anamchagua. Oh, nianze kwa kwanza. Wa kwanza ilikuwa jina yake Tamari, Tamari Rahabu, Rahabu Ruta. Watatu anakuwa nani? Bersheba. Njoo ile Bersheba, na wa mwisho Maria. Sijui kama Mungu unanifuata. Uchaguzi ya Mungu haiko sawa uchaguzi yetu. Tukasema hapa tuchague mtu mwenyewe ataongoza, inaomba tuangalie tuangalie iko namna gani. Karte ya Mungu na karte yetu haiko sawa sawa. Haleluya. Ninapenda sisi niko naongea juu ya kuchaguliwa, ninaona sababu yenye Mungu aliacha anamchagua. Mungu iko na namna yake ya kuchagua. Sijui kama mtanisikia, acha nishuke kadogo niongelee juu ya uchaguzi ya Mungu kuvitu hata ya ndani ya maisha tuko nayo. Ukaenda tafuta kazi kusema bakuselection naomba kuwe jeni na uko kuna diplome. Lakini ukasema unaenda oa, pastor bila shaka atakwambia kuwe uanze fanya mariage, tunakupatia karatasi ya mariage diplome na hauyaingia mariage. Kama alipata karatasi na hayaanza mariage mwe. Ah, mnisikia kosa vizuri. Sijui kama mnaipata ile kitu. Unakuja fanya mariage, unaingia hapa, hauyaanza maisha ya kunyumba, wanakupatia document. Wanakuambia wewe ulishamaliza. Sasa unaenda anza fanya mariage ya maisha na ulishamaliza. Ah, Yesu Kristo. Uchaguzi ya mbinguni na yetu vinachanganyikisha. Kwa sababu senye Mungu anafanya kazi yake inaendaka inachanganyikisha. Wanasema Mungu alichagua hiki, alianza namna gani? Na wakakwambia wewe uchague, utasema mimi siwezi chagua hili. Ninafurahi sana kwa kuona jinsi Mungu alishatuchagua kufanya kazi yake. Kitu inanibariki tena ndani ya hii verse yetu ya Exode ni kusikia ngizi Musa wakati ile duzi, nisome tena ile duzi. Soma tena ile duzi. Ile duzi inasema nini?
Verse 12 ya Kutoka.
Ndio. 3:12.
Tunasoma tena kwa jina la Yesu. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii.
Akasema,
Utakapokwisha
Kuwatoa.
kuwatoa. Tafadhali narudilia. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokwisha kuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Amen.
Amen. Niko ndani ya mambo mbili nataka nizungumzie. Na inawezekana kwa niko namalizia kazi nilipewa leo.
Mungu anamwambia, nimekuita Musa, nimekuchagua, na baada ya kukuchagua nimekupatia kazi uende ufae, na baada ya kufanya kazi ulete watu ndani ya mlima yenye nimekupatia ufanye kazi. Yaani ninaelewa kwamba Mungu alipochagua Musa, ngizi alichagua Musa njoo vile nawe alikuchagua. Ngizi alitembea na kuweza kufanya selection na akaacha wa kushoto na wa kuume. Njoo vile alifanya kwangu, amefanya kwa pasa, amefanya na kwa mwimbaji mwenye yuko naimba hapa, amefanya kwa diakre. Haiko kwa bure unafanya kazi ya Mungu, ni kwa sababu Mungu amekuchagua. Jambo linalonifurahisha na kunibariki ni kuangalia Mungu anasema alama yenyewe itahakikisha kwamba nimekuchagua. Mie Mungu nakuwa na wewe. Inaonyesha kwamba Mungu anapotutia ndani ya kazi hatuache kufanya kazi peke yetu. Inahakikisha kwamba Mungu anapokutuma mission anajitahidi akuwe pamoja na wewe, kwa sababu amejua kwamba akakuacha wewe peke hautaviweza. Sasa akakuwa na wewe ni zaidi ya rahisi, kwa sababu unaenda pambana navyo haliko vya teketeke. Kazi ya Mungu mara kwa mara inakuwa uzito na inaleta vita, lakini pamoja na Mungu, sasa uko na Mungu, uko mshindi ndani ya hii kazi. Musa Mungu akamuita na akaanza tembea naye. Kitu yenye mimi nafurahia ingine ni kuangalia wakati Musa yuko anatembea akasahau agano. Ukaingia ndani ya verse ya pili ile ya sura 2, akasahau agano. Ijapokuwa Mungu alipomuita na amemuingiza mwagano, ilibidi Musa sasa ataenda fanya agano. Akasahau agano. Agano ilikuwa ya kutairiwa. Ninapenda Mungu wakati yeye ametuchagua, tumechaguliwa kwa agano jipya yenye Yesu Kristo. Wakati Mungu amemchagua, wakati Mungu amesema Yesu Kristo akuja tukufie, tumeingia ndani ya agano, na hii agano ni agano ya damu, na hii agano ya damu iko na uwezo ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha yako. Hakuna kitu kinaweza remplacer agano ya damu ndani ya maisha yangu. Kila leo ninapopatwa na vita, kila leo ninapopatwa na shida, kila leo probleme ikanipitia, ninaalika damu ya Yesu kuwa juu yangu kunipatia ushindi, kwa sababu huduma yenye tuko ndani yake leo, bila damu ya Yesu siwazie kama tutaviweza. Siwazie kama tutaviweza. Alliance ya mpya, alliance ya damu. Wakati niko najifunza juu ya alliance, ninaelewa Mungu eske alifanya ujinga ama alifanya vitu yenye viko correct juu ya alliance. Tupime ingia mwakili ya watu. Wakati gani mtu anafanya alliance? Mtu anafanya alliance kama uko faible, unatafuta mtu mwenye na nguvu, ndio unafanya naye alliance. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinyoko natarajia kwa ule mtu. Sasa nimependa niulize kitu gani yenye tunatarajia kwa Mungu, ama niulize ingine ulizo, Mungu kitu gani kenye hana kenye sie tuko nacho ili aweze kufanya alliance na sisi? Ama ulizo mwingine, kwa nini Mungu amekubali kufanya alliance na wewe? Kwa nini Mungu anakubali kufanya alliance na mimi? Ndiyo amenichagua. Ananivalisha na pete ya alliance. Haiko kwepesi. Alliance, nimeelewa neno alliance ni kitu kigumu sana kenye hakuna mwanaweza kivunja. Alliance ndani ya huduma na ndani ya kuchaguliwa ni kitu kenye kinanipatia tena ingine confidence na kujiuliza nini nimeacha Mungu ananichagua. Kuna kitu kinye nimeelewa, kuna kitu nimeona ndani yangu. Mungu ameona nini ndani yangu? Nini Mungu alikosa? Sisi kwa sisi tukafanya alliance, inanibidi kukua kitu kenye mimi nakosa, njoo nikitafute kwako. Inabidi kuwa kitu kinaona nakosa, ukitafute kwangu, na tutapatana juu tuweze kujibia mahitaji yenye tuko nayo. Mungu alikosa nini kusema afanye alliance na mimi na Papa Eric na mama na dada na wandugu? Mungu afanye alliance, nini alikosa? Kitu kinye nimeelewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeelewa kitu kimoja, Mungu ndani ya umungu wake yeye ni roho. Mungu ndani ya umungu wake kuna vitu vingine vyenye hawezi fanya duniani isipokuwa kwanza amehitaji mwili na avale mwili na aweze kuoperate dunia Na avale mwili. Na bila shaka Mungu alikubali kuvala mwili, na alipovala mwili Kristo akakufa kumsalaba, na alipokufa kumsalaba ikaandikwa kwamba wote waliompokea amewapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Tayari umefanywa kuwa mtoto wa Mungu ni kupitia kazi ya msalaba ya Kristo. Yaani Roho wa Mungu akishaikala ndani yako tayari unakuwa, Mungu anakuwa amejibia hitaji ya kwanza ya iliacha, anatoka mbinguni kukuja kufanya kazi duniani. Jambo la pili ni lenye binadamu. Nini tunakosa yenye tunahitaji kwa Mungu? Kitu yenye tunahitaji kwa Mungu, mwanadamu iko mdhaifu sana. Mwanadamu iko mdhaifu. Ndio maana Daudi anasema, Mungu wa wokovu yangu nisaidie. Na wokovu yenye uko nayo ni Mungu ndiye anayekupatia. Na kusema uishi ni Mungu ndiye anakusaidia uishi. Alors, imewezekana sasa kwa ukosefu ya binadamu ilibidi binadamu aweze kuambia Mungu, na sio utupatie uwezo yako, nguvu zako. Kujua hii dunia tuko ndani hatutaiweza, tunaomba uwezo wako. Na kulingana na mambo mawili alliance imefanyika. Mungu ameitika kufanya alliance na binadamu ili afanye kazi duniani na binadamu. Hakuna binadamu atafanya kazi peke yao isipokuwa Mungu mbinguni amejiweka ndani yako. Na ndio maana amesema tayari binadamu, kama umekuwa na Roho Mtakatifu, elewa kwamba hauko tena wako wewe binafsi. Tu ne t'appartiens plus toi-même, mais tu appartiens à celui qui a versé son sang sur la croix de Golgotha. Yaani mimi na Kristo tumekuwa kiungo kimoja kupitia kazi ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Na inanipatia tena furaha wakati mambo ilikuwa inafanyika ya Musa, wakati amekumbuka ile agano, Mungu ameenda naye na amemuonesha sasa nini anaweza kufanya. Kwa kumaliza, niongelee juu ya mission yenye Mungu amependa tufanye duniani. Kwa hii kizazi tufanye kazi gani? Kwa hii kizazi kazi gani Mungu amependa tufanye? Zenye Mungu anatuona ametaka tufanye kazi gani? Mission gani Mungu ametupatia sasa? Kazi moja Mungu ametupatia ni kutangaza habari njema kwa hii dunia tuko ndani. Kila leo wakati yenyewe umeelewa mission yako ya kutangaza habari njema, mbinguni Mungu naye anafanya obligation yake. Ndio maana kwa masomo akatufundisha habari ya le devoir de l'enfant envers le parent et le devoir, les obligations des parents envers les enfants. Kuna mapasho yenye Mungu anapaswa afanye juu yako na kuna vitu unapaswa ufanye juu ya Mungu na wewe vile vile. Sasa uelewe, ukakosa kuwa mwaminifu mu vitu yako, Mungu atabakia mwaminifu mu vitu yake, kwa sababu Mungu hawezi kosa kuwa mwaminifu. Uaminifu njo catégorie, njo caractère ya Mungu. Ameishi ndani ya uaminifu, anatembea ndani ya uaminifu, na wakati amejiconfier wewe, anataka na wewe utembee ndani ya uaminifu. Uaminifu inatuleta wakati tunafanya kazi ya Mungu, Mungu naye anafanya pande yake. Kuna vitu vingine yenye tunatafuta na tunaiombea na tunaitafuta kwa nguvu, lakini tunaikosa ni kwa sababu tumesahau maprincipe za Mungu zenye Mungu anahitaji kwetu. Kuna kitu Mungu anataka wakati uko nyumbani, wakati uko ndani ya kazi, wakati unafanya kazi ya Mungu, jitahidi elewa mission gani Mungu amekupatia. Tunaweza kuwa waimbaji, tunaweza kuwa washemasi, tunaweza kuwa mama diakonesi, tunaweza kuwa ngizi tuko. Elewa mission gani Mungu amekupatia. Verse ya mwisho, verse ya mwisho, Daniel 12 2 et 3e verse. Daniel 12.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Daniel chapitre 12 verset 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Tatu yake.
Na Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Na wengine,
Amen.
Amen. Kila mwenye amechaguliwa na anafanya kazi ya Mungu, wanatuambia kama pale mbele kuko zawabu Mungu anataka kumpatia. Kazi tunayoyafanya haikufe bure duniani. Wakati unapofanya kazi ya Mungu, wametia kategori mbili, kuko wenyewe wataangaaka tu sawa anga, na wengine watavuka ile kategori, wanaangaa saa nini? Wataangaa saa nini? Nyota na nini? Hamsome vizuri. Watangaa sawa nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila leo tunapofanya kazi ya Mungu, tuko tunaandikisha mbinguni juu ya kuona kama tutangaa namna gani kule mbele. Kila leo unapoingia ndani ya kazi ya Mungu, kuna vitu vingine vyenye inakubidi uweze kuyafanya kwa sababu ya kesho kwenye huko naendea. Mungu ameamua kwa kuweza kukamata yote unafanya, haikufe bure. Kazi ya Mungu ni kama vile tuko ndani ya service, wanasema special service. Kila leo unapofanya kazi ya Mungu, kuna mtu mwingine kuhubiri imemshinda, kuimba imemshinda, lakini kuna njia unaweza fanya ndani kazi ya Mungu. Hata mali yako inaweza saidia kwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu imepita njia mbalimbali yenye kila mtu anayafanya kwa ajili ya kuandikisha jina yake. Kuna vitu vingine vyenye utafanya leo, haiko wewe ndio utavivuna, watoto wako wanavivuna. Kazi ya Mungu haikufe bure. Kila leo tunapofanya kazi ya Mungu, tuko tunaandikisha mbinguni. Nimesikia tena kitabu cha Proverbe 13:8, ndio ananiambia seme inafika wakati hata mali ulifanya, hata mali ulipata, baraka zenye Mungu alikupatia, kuna wakati zinaweza kukomboa uzima wako. Wakati umeweza kusherehe mali yako pamoja na Mungu, kunakuwa kitu kenye utapata kesho. Kazi ya Mungu inapowekwa mbele yako, kazi ya Mungu inapowekwa mbele yako, angalia neema imeacha Mungu anakuweka leo. Angalia sababu gani Mungu ameacha anakutia leo. Kamata opportunity na kujua kwamba Mungu akaniweka leo, haniweke juu ya kitu kingine, ni juu nifanye kazi ya Mungu. Na kwa kufanya kazi ya Mungu ninajua siku moja nitaangaa. Nitaangaa kama nyota. Kwa kazi za kawaida zile wanasema, lakini kuna kazi ile wanasema wakati utaweza kuhubiri habari njema, wakati utaweza kufikisha injili kwa wengine. Kuna kazi nyingine tunaweza fanya kama vile tunasema ya utoaji, kuweza kufanya kuendelesha kazi ya Mungu nafasi hii. Hiyo kitu unaweza iangalia kama vile ni mzaha, lakini nakwambia wakati unayafanya, kunakuwa kitu kinye Mungu amekuandalia, na usipoivuna mtoto wako ataivuna. Usipoyafanya mpendwa, tutarudia ile verse, kama hautaangaa kama nyota, utaangaa sawa nini? Yaani wamoja wanaweza kufuka, watawaona mu matendo yao yalifanyaka, banakutana 0 plus 0 égale 0. Sasa wewe ulifanyaga nini kwa dunia? Na yote walikupa, na saa yako, na kazi ulikuwa unafanya, na pesa ulikuwa nayo, na watoto wako, nini ulifanya kwa dunia? Kazi gani tuko tunafanya kwa dunia? Kazi gani tunafanya kwa hii dunia? Tuko na mission. Mungu atuache tuishi kwa bure. Kuna siku tutatoka kwa hii dunia na tutapana ripoti. Ripoti gani utapana mbele za Mungu? Ripoti gani utaambia Mungu? Kuna watu wengine pesa zimebakia huko, wanaweza tumia pesa kiolela, lakini kazi ya Mungu inashindikana. Lakini Mathayo anasema sema tujiwekee hazina yetu, tujiwekee hazina yetu mbinguni.
Mahali nondo na kutu hawezi kuharibu na wezi hawawezi kufika. Mpendwa, ninataka uelewe sababu gani Mungu amekuita kwa hii mlima ndio utajenga. Unapojenga hii mlima, ninajua kwamba Mungu wa mbinguni hata kusahau. Unapojenga hii mlima, ninajua kwamba ahadi yenye Mungu amenituma niweze kusema nafasi hii, ujumbe yenye Mungu amenituma niweze kusema nafasi hii, ninajua kwamba utakula matunda ya baraka ya yale yenye utaweza kushika. Ninaamini kwamba neno la Mungu ambalo limekuja kwetu kwa jioni ya leo kwa ajili ya kutengeneza mlima, kama vile Mungu aliambia Musa, mtakapotoka na kuokoka kwenye mtakuwa, mtengeneze ile mlima. Ni muda wetu leo. Mungu anataka tutengeneze mlima kwenye tuko. Mungu anataka kwenye tuko tupanue. Mungu anataka tuweze kufanya maendeleo. Mtumishi wa Mungu abarikiwe. Nilikuwa hapa kwa vitu vingi sikuangalia, na sasa hivi naangalia sema wow, Mungu ambariki sana. Kumekuwa wengine watumishi wamekuwa badala ya kufanya kazi kudhani ndio tulikuwa na tena ya kusema wanatia Mungu Tresoro Vandral, Tresoro Vandral. Unakutana mtu badala ya kufanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inaisha, inakufa, lakini kazi yake inaendelea. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana. Wakati maendeleo iko inaonekana, tusapoti kazi ya Mungu, tujitahidi mimi na wewe. Mungu ametupatia neno na anataka kitu kifanyike siku ya leo. Kila mtu aangalie wapi blockage ilikuwa. Saa zingine blockage imeingia ndani ya kazi yako, saa zingine blockage imeingia ndani ya familia, saa zingine blockage imeingia hata ndani ya watoto, saa zingine blockage imeingia, lakini kitu kinaweza deblock ile kitu. Jitahidi, jitahidi kuweza profiter occasion kwa kuweza kukomboa muda, kwa kuweza kukubali kuendelesha injili kupitia hii kazi ambayo imeandaliwa ya utoaji kwa ajili ya nafasi hii. Ndio pale kwenye Musa, ndio pale kwenye Mordekai anaambia Musa, anaambia Esther, sema ni nani anajua kwamba leo umewekwa kwa ajili ya kazi hii? Ninahitaji mpendwa ambao umesikiliza neno la Mungu, tunataka omba Mungu. Sina mengi, ila nataka nikwambie kwamba Mungu amekuacha leo ishi, iko na mission na wewe. Mungu amekuacha leo ishi ni kwa ajili ufanye kazi yake, na unapofanya kazi yake, na ameamua kufanya kazi yako ni wewe uliacha. Wakati unaitika sacrifice kwake, kuna vitu vingine vyenye ulikuwa umeacha yeye atavifanya. Inamisha kichwa chako, tunaenda omba Mungu. Tunaenda omba Mungu. Ninakupenda ee Mwenyezi Mungu, kwa neno lako ambalo umekusudi tena tuongee jioni ya leo. Neno lilituma kwa Israeli kwa ajili ya kuweza kukujengea na kukutengenezea mlima, na leo umetutumia neno hili kwa sababu umetuchagua na agano yako umeikamata nasi kupitia Kristo Yesu. Ikupendeze kila leo taifa lako wanaposimama kwa kuweza kutimiza neno hili, mbingu zako ziwabariki, mbingu zako zipanue uchumi, mbingu zako ziwapanguze machozi, mbingu zako ziwe pamoja nao. Tunabariki watumishi wako, tunabariki kazi yote itakayoendelea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.